Mwita imamu mkuu wa Masjid Riyadhwa Islamic Center Sheikh Said Mnyimaki aje atukaribishe katika shughuli yetu hii ya baraza la Idi. Sheikh Said, tafadhali utukaribishe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa azka salawati llahi wa taslimatihi ala ar-rahmati al-muhda والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وأسوتنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu Waislamu na sote tuliohudhuria, nichukue fursa hii kuwakaribisheni. Tunawakaribisha Masjid Riyadhwa katika baraza hili la Eid. Inawezekana kwa sababu ya ugeni wa jambo hili, na hii ni mara ya kwanza linaanza hili jambo, kukawa kuna changamoto nyingi, lakini changamoto ndiyo mwanzo wa kujifunza. Huwezi ukajifunza bila ya changamoto. Kwa hiyo niwakaribishe viongozi. Kuna viongozi wa serikali za mtaa tuliowaalika, kuna mashehe mbalimbali tulioalika, tuna maimamu wa misikiti yetu katika kata ya Azimio tuliowaalika, tuna Waislamu wenzetu kutoka misikiti jirani, na wote wana Azimio, kwa sababu tangazo letu lilikuwa pia linawahusu wakazi wa Azimio bila ya kuzingatia dini zao, kwa sababu dawa haimuhusu Muislamu tu, inamuhusu kila mwanadamu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa niaba ya uongozi wa Masjid Riyadhwa, tunawakaribisheni na zile changamoto mnazoziona na mapungufu mnayoyaona ndiyo sehemu ya mapungufu ya kibinadamu. Lengo letu tupate darsa, tupate mawaidha, tupate maelekezo kutoka kwa mashehe tulioalika. Mbele yetu tunaye Sheikh Ali Muhammad Mbwera, yeye ni maarufu, ni mwenyeji, ni mwalimu wetu, ni shekhe wetu hapa msikitini. Tunakaribia kusema ni memba, kwa sababu mara kwa mara anakuja, hata mwezi wa Ramadhani moja ya Ijumaa tulikuwa naye. Lakini tunaye Shekhe Rajab ibn Abdallah, shekhe aliyekuwa katikati hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kampa neema kubwa ambayo sisi katunyima. Ni neema ijapokuwa ni tatizo, lakini ni neema. Wenzetu haoni, lakini ule ulimi mtamsikia. Maana mimi nimemsikia siku moja nikasema huu ni muujiza, maana ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaye Sheikh Rajab ibn Abdallah, na huyu mada yake tunayomtaka azungumze hapa, amzungumze mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na nafasi yake katika jamii, ili tuweze kustafidi kupitia unwani hiyo. Pia tuna wazee wetu ambao wanaopamba haitebo wakiongozwa na Alhaji mzee wetu Nyangalio, mzee Muhammad, mzee wetu mzee Khatibu bin Yusuf Mwamuligio, tuna Dr. Rashidi, tuna mzee wetu mzee Ramadhani Muhingo au Mahigo. Lakini pia tunaye shekhe wetu Sheikh Khamis ibn Muhammad ibn Ali Dielike ambaye maarufu.
Na kitu kikiwa maarufu waga hakielezi sana, kwa sababu chenyewe kinajieleza. Tunaye na tuna akina mama ambao wanaohudhuria. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, au sisi watu wa Masjid Riyadhwa, kuanzia viongozi na waumini wa msikiti huu, kwa sababu haya tumeyaandaa sisi. Maturubai kwa hapa, vipaza sauti kuongea hakuviandaa Said Mnyimaki, tumeviandaa sisi kwa michango yetu ambayo tuliyokuwa tukiifanya. Kwa hiyo niwaombe tu wavumilivu, tuwe na subira, na huu uchache msiuone uchache. Yawezekana tukawa wachache lakini tukafanya jambo kubwa. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi, niwakaribishe na wale waliokaa pembeni pembeni huko na Sheikh Zagalo, baada ya kuja huku wamekaa itikafu msikitini, njoo huku bwana, tuje huku. Wale wasiokuwa na kazi, wasiokuwa na vitambulisho, wale waje huku kwa ajili ya kuipamba hii hadhira, ili hawa mashehe zetu wapate fursa ya kuweza kuongea kwa nafasi na sisi. Tumewaalika ili waje kutuwai. Sasa sisi tukikaa pembeni pembeni itakuwa tumewanyongesha. Kwa hiyo niwaombe tuje huku.
Moja kwa moja kwa kweli haya ndio wanatuambia kad jaakum mau'izatun min rabbikum, kwa yakini yamekujieni mawaidha leo. Na basi hapa moja kwa moja tunakuta Sheikh Rashid Chimbwanda aje atupe mawaidha. Pale tafadhali, karibu, kwa kuwa tayari muda umetangulia, basi moja kwa moja tunakukaribisha ili uje utupe mawaidha hayo kama kwa mujibu wa Qur'an ilivyosoma hapo, kad jaakum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, kwa tupate shifaa katika nyoyo. Pale tafadhali, karibu Sheikh Rashid Chimbwanda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Hadirun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, tumehudhuria katika baraza hili la Eid ambalo limeandaliwa na Masjid Riyadhwa kwa lengo la kutaka kutukumbusha baadhi ya majambo ambayo itakuwa ni dira kwetu, ni mwongozo na ni mambo ambayo yatatupa faida. Ndugu Waislamu, kutokana na muda na nimepewa fursa hii kuwa mzungumzaji wa kwanza, bila shaka ni nafasi ya makaribisho kwa ajili ya kuwakaribisha wale watakayekuja kuzungumza baada ya makaribisho ya mwenyeji wetu ambaye ni imamu wetu hapa Sheikh Said Ibn Muhammad Mnyimaki. Uislamu ni baraza la Eid, baraza ambalo limetukusanya mahala hapa kwa ajili ya kuja kutupatia mwendelezo wa kila ambacho tumekipata leo katika hutuba mbalimbali au katika membari mbalimbali za hutuba kwenye salatu Eid, lakini pia salatu Ijumaa. Baada ya kukutana Eid mbili, nayo si mengine, tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni chuo cha kiroho kwetu kilichotujenga kiimani, tukaishi katika maisha ambayo anayaridhia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ndio mafundisho sahihi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayalete kwetu. Watu tuliishi katika hali ya upendo na huruma na kusaidiana. Hivyo basi tuichukue ile kuwa ni mawaidha tosha na kufanya ndio mfano Muislamu anataka aishi, anatakiwa aishi kwenye hali hiyo.
Yale maisha tuliyoishi katika Ramadhani ndio maisha ambayo inatakiwa tuendeleze nayo katika miezi 11 iliyobaki. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye aya ambayo ndani yake ndio kuna amri ya kufunga kwetu, pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi watu ambao mlioamini, mmelazimishwa kwenu kufunga kama vile walivyolazimishwa wale waliotangulia kabla yenu, lengo ili muwe wacha Mungu. Kumbe kufunga lengo lake sio kule kushinda na njaa na kiu tu, hapana, bali lengo ni kututaka tuishi katika maisha ya ucha Mungu. Na ucha Mungu ni ile hali ya wewe kuwa mbali na pale ambapo Mwenyezi Mungu hataki kukuona, lakini pia Mwenyezi Mungu ikawa hakukosi pale ambapo anataka kuona. Unafanya kila ambacho yeye anakitaka na kukiridhia, lakini sambamba na hayo unajiepusha na pale ambapo Mwenyezi Mungu hataki kukuona katika hali ya mahala, lakini pia maneno na vitendo kwa ujumla. Tena uyafanye hayo bila kuangaliwa na mtu yoyote, bali nafsi yako iwe hadhir na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na dalili ya hilo au maisha kama hayo tuliyashuhudia ndani ya Ramadhani. Watu waliacha kwenda kinyume na vile anavyotaka Allah, si kwa usimamizi wa askari yoyote wala mtu yoyote, bali ni usimamizi wa nafsi yake, na akaleta ile muraqaba, kuchunga hali ya upamoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akajua Mwenyezi Mungu ananiona popote nitakapokuwa. Ndugu Waislamu, niwatake tuendelee kuwa na utaratibu huo katika kipindi cha miezi mingine 11 iliyobaki. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa tunajaa misikitini na tunahudhuria katika swala kwa wakati, hasa swala ya magharibi. Ilifikia hatua imamu kama atazidisha dakika 2 tu, basi waumini wanamkumbusha shekhe, muda tayari, wanataka adhini na akimu watu waswali. Hivyo ndivyo inavyotakiwa katika vipindi vyote, lakini sio ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, bali tuendelee na utaratibu huo katika miezi mingine. Watukufu wa Islam, fursa yangu si ya kuongea sana kutokana na muda, ni nafasi ya kuwakaribisha. Basi inshallah niwaombe hayo machache yawe ndio mawaidha. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.